Ndio ile tunasema ya kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha leo kukiuka sheria za Allah ni watu kutokusoma dini yao. Hilo ni tatizo. Wakina mama hasa hasa mabinti wa hizi siku hamtaki kusoma dini. Ndio matokeo leo mmekuwa wakina TikToker, wakina YouTuber, wakina Facebooker, mmekuwa wao wanawake leo wa Kiislamu. Kazi tu kushonoa midomo kwenye status. Umekaa tu. Ndio nini sasa? Mtoto mwanamke umekalia kazi kwenye status unajibinua. Jibinue vizuri. Ipo siku utabinuliwa katika moto wa Jahannam. Sio unajibinua kwenye mitandao. Jibinue. Afu imagine mtoto mwanamke wa Kiislamu leo umeacha mapicha yako ya kujibinua, sawa? Alafu unakufa mapicha yako yako pale kwenye ule mtandao. Mtu anaendelea anaona mapicha yako vitu vya maajabu ajabu. Unaacha athari gani wewe katika ulimwengu? Alafu na kitu kingine, watoto wanawake wa siku mabinti, muwe mnafikiria kesho. Muwe mnafikiria nini? Kesho. Kuna mtoto mwanaume alikuwa ashakuwa mtu mzima, mtoto mwanaume ashakuwa mtu mzima, analetewa simu video. Unamwona mama yako kwenye ujana, unamwona mama yako kisa alikuwa anajibinua, mama wanamletea video ya mama yake. Si hauoni kama unamwaibisha mtoto wako? Hauoni kama unamwaibisha mwanao? Mtoto wako atakuja kupata aibu kwa hayo ambayo unayafanya wewe. Mtazame mama yako kisa alikuwa anajibinua, alikuwa anajirusharusha mama yako huyu, alikuwa ashikiki huyu. Unaona tatizo hili? Wakina mama muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Allah wabariki wale wanawake ambao wanatumia mitandao na bado wanajihifadhi, hawajaonekanaga kwenye mitandao. Allah wahifadhi. Allahumma amin. Allahumma amin. Kwa hiyo kuna watoto wanawake ambao wanajihifadhi, sio wale wakina TikToker, YouTuber, Facebooker, mama akina na wengine ni wa Instagramer, wanaingia kule kwenye Instagram. Watoto wanawake kazi yao ni kujibinua na kushonoa midomo, ndio kazi yao hiyo wako nayo. Mtoto mwanamke tu anakaa tu video, anakaa tu anajirekodi video, anakaa tu, alafu anachukua na post. Hivi kwani hii kwani akili? Hii ni akili kweli? Unaona hizi akili zinafanya kazi vizuri? Yaani tu kukaa tu anatoatoa macho, mwingine amekaa iko na macho kama wa China, lakini atayatumbua hapo kwenye video, atakuwa anatoatoa macho ili awaoneshe kama ana macho ya vikombe, ili awaoneshe kama ana macho ya vikombe. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Watoto wanawake mjikosoe. Hivi mnajua sababu ya mabinti zetu kushuka thamani, kuonekana kitu cha kawaida? Kujiachia, kuwa warahisi. Ukiwa mrahisi, unajua ukiwa mrahisi wanaume wanakuonaga tu. Ule wakati anakutafuta, iko na shida na wewe, atakuonyesha kama vile yeye bana hakuna mtu muhimu duniani kama wewe. Unaona? Na wewe sasa unafanya mashallah, neema al-maula. Unajiachia mtoto wa kike. Ole wako, utakutana na majanga huko. Utapigwa rungu la kichwani, haujui penye linatoka. Leo watoto wanawake wamekuwa ni rahisi sana. Rahisi sana. Zamani huko ilikuwa kijana akiingiliwa na fikra za shaitani za kumtafuta mtoto wa kike, anawaza nitamtoa wapi? Yaani nitaanza aje? Yaani njia za kuanzia anazitafuta, anafanya nini? Anazikosa. Lakini leo kijana unamkutana kijana kwenye simu yake iko na namba za watoto wanawake zaidi hata ya 50. Wote ni marafiki zake, anakusanya. Yote nini? Hivi ujiuliza hawa watoto wanawake ambao wanachezeshwa chezeshwa na huyu kijana? Wanachezeshwa chezeshwa, wanazungurushwa zungurushwa, Wanapigwa pigwa kandanda na huyu kijana, hawana akili. Unaona watoto wa kike penye mnafeli. Mimi nakuwa nazungumza haya mambo kila siku, lakini tatizo hamsikiaji. Alafu nikisema oh, Abu Mansur na mdomo. Wakina mama wanawake wa Kiislamu, thamani ya mtoto wa kike unaijipaga we mwenyewe. Thamani unaijipaga wewe mwenyewe. Unajua mtoto mwanamke kuna mazingira unaweza kujitengenezea katika jamii, katika quartier unayoishi. Wanaume wakikuona wote wanainama pembeni. Adabu, full adabu. Lakini kuna wale mwingine sasa ukipita tu usumbufu unaanza. Kwa sababu gani? Wanajua huyu tutampata tu. Huyu ni kawaida. Wanawaitaga wakina chaote. Wanawaitaga wakina chaote.